Okay bana, leo tunaanzia kwa mshikaji wake. Mshikaji wake bana anamwambia sikiza mshikaji wangu, nimeshakutafutia kazi mke wako. Ila mshikaji naye Obedi anamwambia sikiza, na mimi nimejipanga siku hizi tatu mbili niondoke nikuache na familia yako. Sasa upande wa pili bibi Siam wakati anaongea na mwanae Basma, Basma alikuwa anamlia buyu mamake, hataki kabisa mamake amuongeleshe. Ila mwisho wa siku mama mtu akaja jaribu kuongea na mwanae, akasikika akiitwa bana, wewe njoo niandalie chai na bwana Obedi. Bibi yule ibidi afuate. Sasa wawili bana kana zozana. Mzozo mkubwa ni kwa sababu huyu mshikaji amekamatwa akimpiga picha bibi Basma, akaanza kujitetea kwamba huyu Basma ni mzuri sana na nimemisi mtoto wetu. Mwisho wa siku bibi katika ule uongo, bibi akaingia kwenye mkenge au kwenye mfumo wa huyu mshikaji, yani mshikaji anamtia uongo sana. Sasa huyu bwana Obedi anamwambia sikiza mke wangu, kazi ishapatikana, kwa hiyo jioni ya leo jiandae twende kazini. Bibi yule ikabidi akampe tafunwa mtoto wake. Sasa kazini ilipofika jioni yake, akamwambia sikiza mke wangu, usifanye fujo yote. Bosi alipokuja pale akaanza kuwapa misingi yote ya kazi, nini kinachohitajika. Ila bibi yule akagusia kuhusu mtoto wake kuwa aje naye pale. Mwisho wa siku bosi akakubalia, kisha bwana Obedi akaagana na huyu bosi. Sasa upande wa pili mshikaji wake bana anamtumia picha bibi Mariam kama ushahidi kwamba Basma hali yake sio nzuri. Sasa bibi yule akakutana na yule mshikaji, yule mshikaji akaanza sasa kumdanganya, oh, hali ya Basma ananyanyasika, shida nyumbani ni maji. Bibi oh, bibi anadanganywa danganywa danganywa. Mwisho wa siku bibi amesikiza, kama ni pesa subiri nikakufuatie. Kisha bibi yule akarudi na kiasi cha pesa na kumkabidhi yule mshikaji. Mshikaji akamwambia sasa hizi hela subiri sasa nikatatue masuala ya maji, alafu nitakupangia siku ya kuja kukutana na mtoto wako. Sasa bibi Fatima anapewa taarifa na mama kwamba ameshajua ni wapi alipo Basma, akabidi naye mpigie mwandishi ili aweze kukutana kumchukua Basma. Sasa huyu mama naye anapewa taarifa na mwanae kwamba hatua aliyochukua Mariam jinsi ya kumpata mtoto wake. Anamwambia mama, mimi nishafika kwenye stage nzuri ya kumpata binti yangu Basma. Sasa bibi Fatima akajua ni wapi paka alipo huyu bibi. Sasa akakuta bibi huyu Siam yuko na mtoto wake. Sasa bibi yule akaanza sasa kupewa maneno makali sana. Bibi Siam alibaki tu akitokwa na machozi kwa sababu alikuwa ni maneno makali. Huko naye bibi Fatima akimtazama yule mtoto kabisa, uchungu ulikuwa unazidi kumpata. Huko naye mama mtu akazidi sasa kumgongelea misumari ya moto. Bibi Siam analia, huko naye bibi alikuwa anamwangalia. Sasa yule kaelekea kwa bibi Fatima alipoatuma, hawa walikuwa wanaendelea kupiga story, story, story. Sasa mwandishi kashaanza kumpenda huyu bibi. Sasa bibi kabisa aanze kumtolea popa. Amesikiza, mimi nimefungwa miaka 24 kwa ajili ya binti yangu. Nimemkumbuka sana binti yangu. Najua maumivu nayopitia, tafadhali na kuomba na nisikufanyie chochote, naomba niondoke. Mwisho wa siku bibi yule alifukuzwa na akaondoka. Sasa kati anatoka nje akakutana na mwandishi. Mwandishi ambaye imekuwaje? Akamwambia sikiliza, hali huko sio nzuri, ikabidi aondoke. Sasa yule bibi akataka kwenda kufanya vurugu, ila mwisho wa siku naye akaambiwa aondoke. Kisha mshikaji mwandishi akamchukua yule mtoto wa kike na kumpeleka nyumbani kwao, kisha akaagana wawili hao. Sasa bibi akabidi aende akamwambia mama yake vyote vilivyotokea kwamba mtoto mtu analala sasa hivi club. Jambo lile limshangaza sana yule mama yake na Mariam.